Bana, imekuwa ni Jumanne nzuri kabisa, story ni nyingi za kimichezo na kwenda kupata nafasi ya kupiga story na Dr. Mohamed Hamisi, miongoni mwa wanasimba ambao waliingia kwenye hasia kubwa sana na viongozi wa Simba wakati msimu unaelekea ukingoni, kwa msimu ambao umemalizika. Umeanza tena upya, pengine maandalizi yakoje, lakini pia kipi ambacho tunaweza kukipata kutokea kwake na Simba yake hii ambayo kwa sasa ipo kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Clouds Digital, kuwa na sisi mpaka mwisho. Bwana Dr. Mohamed Hamisi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shehe wangu, niambie.
Tuko vizuri?
Siku nyingi hatujaonana, nimefurahi kuona leo.
Ya, siku nyingi sana.
Alhamdulillah nimekuona, moyo wangu umefarijika.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mambo yanasonga.
The best presenter in town. Omar Mkoronoe, Pandit.
Shukrani sana.
Haya bwana.
Valuable fan, shabiki mwenye thamani, sio?
Of course, mimi ni shabiki mwenye thamani. Yes, most valuable fan, na ni msemaji wa tawi kubwa, msemaji wa Simba VIPA, na sasa ni changu cha usemaji mara baada ya kusimamishwa na management ya Simba VIPA, iliniweka aside baada ya kuwa na gagaziko kidogo na uongozi wa Simba. Yes, baada ya mimi kumalizana na klabu ya Simba na kufunguliwa rasmi, kuruhusiwa kuendelea shughuli zote zinazohusiana na klabu, shughuli zote za kiwanachama, shughuli zote za Simba, basi na wao pia wakaamua kunirejesha kwa nafasi, maana ndio mtu pekee ambao wanaona Simba VIPA iko salama mikononi mwa Dr. Mohamed Hamisi. Kwa hiyo uongozi wa Simba VIPA kupitia kamati tendaji walikaa kikao cha kuridhia urejeo wangu mimi. Namshukuru mwenyekiti wetu Gabo Zigamba pamoja na katibu wetu Suma na wengineo waliokaa wakaridhia kwamba Dr. Mohamed Hamisi anafaa kuendelea kuwa msemaji wa tawi kubwa expensive. Unajua wakati imesimamishwa kuna watu wengi walifanya application kuomba kazi Simba VIPA. Walituma email zaidi ya 100 na barua zaidi ya 10 na kitu kwenda kuomba nafasi hii, lakini uongozi kwa sababu bado tuna kazi na Dr. Mohamed Hamisi. CV ambazo wanazo hakuna mtu yote tunahisi kama anaweza akawa nazo. Unaelewa? Kwa hiyo email za Simba VIPA bahati nzuri na mimi access ya kuziona, kwa sababu mimi pia ndio digital content wa platform za Simba VIPA zote. Zile page nasimamia mimi. Kwa hiyo wakati zinatuma pia na mimi napata access ya kuona. Fulani kaandika barua kwamba kiti changu. Watu wengi wamevunja nazi njia panda nyingi. Wamevunja sana nazi kwa ajili ya Dr. Mo sirudi kwa nafasi yangu, lakini Mungu ni mwema. Alhamdulillah nimerudi, sasa kazi inaendelea kwa spidi kubwa.
Sawa, mara ya mwisho unasikika kupitia Clouds Media, kulikuwa ni kama kuna mgongano mkubwa kati yako na mwenyekiti wa klabu ya Simba kupitia Sports Extra, mkajibizana maneno hapa na pale kiasi kwamba tukasema inaweza kuwa ngumu sana kuzungumza lugha moja kati yako na mwenyekiti, pengine na viongozi ambao kimsingi mlikuwa mnawapigia kelele sana. Likaisha kwa namna gani mpaka hivi sasa msimu umeanza na pengine una imani zaidi kiasi gani kwa upande wako?
Mimi tumeshamalizana na uongozi na Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba, ni mzee wangu, ni kiongozi wangu, nampenda sana, naye pia ananipenda kama kijana wake na ananikubali na mimi pia namkubali. Na hakuna tofauti yote kwa sasa hivi iliyopo kati ya mimi na mwenyekiti Mangungu. Uongozi wa Simba niliandika barua ya kuomba msamaha, wakanilizia, wakakaa kikao, wakanijadili, wakaona hawana haja ya kuendelea na mkutano baina yangu na mimi, wanisamee, mimi ni kijana wao na wanajua mapenzi yangu yalivyo kwa Simba. Mimi na Simba ni damu damu. Kwa hiyo sasa hivi Mangungu asiguswe. Asiguswe.
Mtu yoyote,
Yote atakayemgusa Mangungu mimi ni naye.
hata kama ikatokea timu inatikisika bado hatakiwi kuguswa.
Bado kuna njia nzuri ambayo tunaweza tukaitumia sisi ambao tumepewa kidogo, ambao tuna nafasi ya kukaa mezani na viongozi wetu tukamaliza mambo yetu kama familia ndani kwa ndani, sio kumaliza nje kwa juu. Sisi bahati nzuri Simba tumepewa hiyo nafasi na uongozi. Kuna chochote cha kupresent kwa uongozi, nini wafanye warekebishe, haina haja ya kupigana pigana. Njoo management, ofisi ya Mheshimiwa Mangungu inafikika, ofisi ya CEO ya Simba iko wazi, unaenda pale unapeka mada zako, hoja zako za msingi, wanaangalia, wanakusikiliza, wanazifanyia kazi. Hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tunakwenda, ndivyo tunakubaliana kwamba sasa yale mambo ya juu kwa juu haya, sasa hivi ni misingi sahihi ya kupita ya kiwanachama na katiba inavyotaka kumaliza shida zetu. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna support uongozi wetu. Yes, tuna imani nao, na lishafu ambayo imefanyika na kikosi cha Simba kwa sasa hivi inatupa faraja na imani kwamba sasa tumetoka mbali, tunakoelekea ni kuzuri, na dira na projection ambayo tunayo tutafikia kwenye nchi ya ahadi. Ukiangalia sajili ambazo zimefanyika kipindi hiki, tumeanza vizuri hapa kwenye NBC Premier League dhidi ya Tabora United tumepiga bao 3 na alama 3, tumefunga Fountain Gate bao 4, Pamoja na tukachukua alama 3, tupo kileleni, tunaongoza ligi kwa alama 6 na goli 7. Umeona kocha wetu Fadlu Davids kwa mara ya kwanza katika mwezi wa Agosti anakuwa ndo kocha bora wa mwezi kupitia bodi ya ligi NBC Premier League. Lakini unaona mchezaji wetu Jean Charles Ahoua kachukua tuzo ya mchezaji bora wa siku njema. Simba tumekubaliana tukiwa tutaandika, tunaomba 1 2 3 kama vijana wao, kama wanachama wao, tutakwenda vizuri kwa mfumo huo.
Wanazungumza namna pekee ya Simba kuwa bingwa pengine inategemea na Young Africans atakuwa vipi kwenye msimu huu. Mnakubaliana nao kwa kiasi gani kwamba hatima ya ubingwa wenu itategemea na ubora ambao Young Africans atakuja nao? Inawawazisha kiasi gani?
Sisi wala hatuwazi hicho, kwa sababu sisi tunachokiangalia ni sisi tunajipanga kwa namna gani ya kuweza kuchukua ubingwa. Of course yes, tunajua mpinzani wetu msimu hii mitatu alikuwa ni bora sana. Yes, na ndio maana akadominate ligi kuu NBC miaka mitatu mfululizo consistent free, na sisi tukapoteza NBC Premier League mara tatu mfululizo. Maana yake alikuwa na ubora ambao wanao dhidi yetu sisi. Lakini this time around it's time to shine. Tumesema kuliko kupokezana malalamiko, shida, huzuni tumeziondoa kwa sasa hivi. Sasa hivi ni kufly tu. It's our time to shine. Tunasema kwamba tumejiandaa kuchukua ubingwa regardless kwamba yeye atakuwa na ubora kiasi gani. Tunaangalia michezo yetu 28, tukifanikiwa kushinda yote, maana yake inabakia michezo hii ambao ni sisi na wao ya home and away ndio ambayo itaamua nani atakuwa bingwa. Na msimu huu tumezidi katika michezo miwili ambayo inazalisha alama 6. Whether tuchukue alama zote 6 au tuondoke na alama 4 dhidi ya mpinzani wetu ambaye ni mgumu, mpinzani wetu ambaye wajadi, ambaye ni opponent wetu Young Africa. Kwa hiyo tukibahatika kuchukua alama 4 kwa Young Africa, maana yake automatically sisi ni mabingwa. Hicho ndicho ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo msingi tuna play our part. Tunacheza michezo yetu, tushinde yote michezo 28, ibakie Yanga na Simba, dabi hizo Kariakoo ndio zitakazoamua bingwa nani. Kwa hiyo tukiwa fit tukapata alama 4 dhidi ya wao, maana yake kwa possibility kubwa zaidi ya 90% ya sisi kuwa mabingwa. Namna ambavyo tumejipanga, hata ukiangalia mchezo wetu wa mwisho na wao ambao umecheza hapa tarehe 8 mwezi wa 8, dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii, namna ambavyo tulikuwa bora, hata wao pia tumewa surprise, unaona ndani ya uwanja tactical na unaona ukaona ikawa shida, wao walifikiri Simba ile mchekea. Unaona jinsi hata kupata goli ilikuwa wamepata goli kwa tabu sana, na goli nafasi moja tu ambao walipata ndio wakaitumia hiyo kuweza kutuadhibu, lakini sisi tulipata nafasi nyingi, refa akatunyonga hadharani kabisa kweupe, akatunyima bao. Sio nzuri. Kwa hiyo niseme safari hii tumejipanga, nje ntiti ndani ntiti. Ndio unaona hata juzi kuna mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, wakati timu inajiandaa na kalenda ya CAF, kalenda ya FIFA, tukasema hapana, timu haiwezi kukaa idle, tutafute mpinzani mgumu ambaye anaanza katupa test. Klabu yetu tumeshaiona ikicheza dhidi ya timu za NBC Premier League, mwanzo ni mzuri, umetoa picha nzuri, mwelekeo ni mzuri. Je, kimataifa tunakwenda kupambana na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Kocha Fadlu Davids haifahamu, benchi yetu ya ufundi hawajui ile timu vizuri, wachezaji wetu the same hawajui timu vizuri. Tunafanyaje ili tuweze kuwabiti wale na michezo miwili ya home and away? Tutafute mpinzani mgumu ambaye atatuuliza maswali magumu, tuone wapi panavuja. Unaelewa? Ndio maana uongozi wa klabu ya Simba ukaamua kuleta Al Hilal Omdurman ya Ibenge katika uwanja wa KMC Complex kucheza nao ili kujua tactically tunakwenda vipi kimataifa. Na kweli juzi tumeulizwa maswali mengi, tukasema wow, okay, kumbe kimataifa kuna maswali mengi ambayo tumeulizwa. Pa kuongeza ni hapa, pa kuboresha ni hapa, hapa pakae hivi kwa mujibu wa kimataifa ambapo tunatarajia kucheza tarehe 13 na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Unaona ambavyo wachezaji wa Ibenge walikuwa wazuri ndani ya uwanja, kina Segi Pokom kafunga bonge moja ya goli, kiungo wao ile namba 8 Aime Jeyala, unaona walivyokuwa wazuri kwenye transition, kwenye kutengeneza nafasi mashambulio. Unaona Aishi Manula alivyochomoa michomo pale zaidi ya mitatu. Kwa hiyo maana yake walikuwa ni wazuri. Ukipata timu yenye quality kama ile, class kama ile ambayo wao wanacheza CAF Champions League, mashindano makubwa zaidi, inakuwa nyinyi kipimo bora sana kwenu nyinyi kujiandaa dhidi ya mchezo ambao kimsingi ndio macho yetu, akili yetu, taswira yetu tumeelekeza huko kwenye mchezo wa Libya ya Al Ahli Tripoli nchini Libya, ambayo klabu ya Simba inaondoka tarehe 12 hapa majira ya saa 10 jioni kuelekea Libya straight kwa ndege ya kukodi. Tajiri ameshafika, mateso sasa basi. Yani Zamani tungeanza kuhangaika hapa, si ndege za abiria uanze kupita si Katari, upite si Misri, masaa siku karibia siku tatu nasafiri kuelekea Libya. Bosi kasema hapana, tuna mechi tarehe 13 na tuna mechi tarehe 19. Ukiangalia hapo kimsingi maana yake ni siku 6. Bosi akasema hapana, achukua private day jet, bonge la jindege dude, mnapatiwa ndani humo, mnajaa wote, mnakwenda kucheza mechi. Wakati mnacheza mechi, ndege nawasubiria nje pale. Mnamaliza mechi, mnaingia zenu kwenye ndege, wow. Mnakuja Dar es Salaam kuwasubiria kuwanyoa Benjamin Mkapa, kuwapelekea pumzi ya moto. Tukishawagonga wale hao group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika kama kawaida yetu.
Sasa umemtaja Manula hapo na kiwango bora sana ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Ibenge. Pengine unaiona nafasi yake chini ya kocha Fadlu Davids kwenye kile ambacho amekionyesha na walinda milango ambao mmeanza nao msimu, Musa Kamara, Ali Salim, lakini pia Hussein Abe.
Aishi Manula sio golikipa mbaya. Na wana Simba hakuna mwana Simba hata mmoja alisema kwamba sio golikipa ambaye hajui kudaka au hana kiwango. Ni golikipa mzuri, isipokuwa akiacha mambo yake ya nje ya uwanja ni golikipa mzuri. Unaelewa vizuri? Shida ya Aishi Manula ni mambo yake ya nje ya uwanja. Ndio huwa ana shida shida hizo. Lakini kama hana mambo hayo, ni golikipa mzuri. Umeona juzi ambavyo kajaka vizuri, amechomoa mchomo mkali sana. Alikuwa kwenye engo moja ya goli. Yes, yule jamaa akapiga ile curve engo nyingine. Footwork nzuri. Hana body fitness ya hali ya juu. Hana experience, hana mazoezi. Ule mchomo hawezi kutoa, ni kamba. Na umeona wao wameonyesha umaridadi na umahiri kutoka point moja, point A kwenda point B, akaruka akaweza katoa ule mchomo. Ni golikipa mzuri, ila tunamwambia tu atulize saikolojia ya akili, ajue wana Simba tunaumia tukifungwa. Tunamwambia Aishi Manula kama atacheza kweli Simba, acheze Simba kweli kweli kama professional player, kama mchezaji ambaye anajua misingi na thamani ya wale wanaomshangilia. Mchezaji anayethamini klabu yake, anayethamini mshahara anachopewa na klabu yake. Acheze kwa imani, acheze kwa uaminifu mkubwa. Sisi wana Simba tunaga hiana. Tutampigia makofi, tutamuimba mitaa yote. Yeye mwenyewe anajua tulishamuimbaga sana. Ila aache nganganga za huko mtaani, ajielekeze kwenye professionalism. Sitaki kuzungumzia nganganga zake, aziache hizo nganganga, ajikite kwenye professionalism inamuelekeza nini. Yeye ameajiriwa na klabu ya Simba kama mchezaji, golikipa, analipwa mshahara, marupurupu anapewa, stahiki zote zake zote anapewa. Aache hayo mambo mengine ambayo hayahusiani na soka, ajikite kwenye weledi, atakuwa ni golikipa mzuri na atafika mbali. Regardless ya magolikipa wengine wazuri wazuri kama Musa Kamara ambao leo umeona pia ashawasili nchini Guinea, yupo na timu yake ya taifa na training kwa ajili ya kuwania kucheza mchezo wa kimataifa, kuqualify kwenda AFCON. Ni golikipa ambaye tunao, huyu ni national team material, maneno mazuri. Lakini pia tuna Ali Salim ambaye yuko kambi ya timu ya taifa, ambao kesho tutamuona Benjamin Mkapa akicheza dhidi ya Ethiopia kwa ajili ya qualification za AFCON ya mwaka 2025.
Na matumaini yapo ya kufuzu.
Lakini makubwa kwa taifa sasa. Hapa tunawafunga wale wa Ethiopia. Wale wa Ethiopia, kesho tunafunga. Dr. Mo nitakuwa uwanjani kuipa support timu yangu ya taifa. Unaelewa? Kwa hiyo tuna wachezaji ambao ni wazuri. Timu yetu ya taifa, timu yetu ya Simba wameitwa wachezaji karibia 7 mpaka 8 kwenda timu ya taifa. Steven Desse Mukwala, Kashaf White kuelekea South Africa ambako timu yake ya Uganda imekwenda kwa kambi kwa ajili ya kujiandaa na hizo qualifications za AFCON. Wakina nazungumzia mchezaji kama Edwin Charles Balua national team, Mohamed Hussein, wote wako national team wameitwa. Kwa hiyo tunafarijika kuona kwamba tuna wachezaji au kikosi ambacho ndani yake kuna wachezaji ambao wategemewa na timu ya taifa. Valentin Nouma the same, Burkina Faso wanamuita kwa ajili ya kwenda kupigania nembo ya bendera ya nchi yake kwenda kufanya qualification ya AFCON. Kwa hiyo tuna wachezaji mwaka huu wazuri, na kamati ya usajili ya mwaka huu kupitia mwenyekiti Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa bodi na uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla, walitaka kusajili wachezaji ambao watakuwa ni wachezaji ambao ni project ya muda mrefu, miaka 4 mpaka miaka 5. Ukiangalia kimsingi klabu ya Simba tulivyoweza kunufaika na kufanikiwa dominate soka Tanzania na ukanda huu wa CECAFA mpaka kufikia timu namba 5 baada ya Afrika kwa ubora, timu namba 6 baada ya Afrika kwa ubora, timu namba 7 mpaka namba 9 kwa miaka ile minne ambayo tudominate soka Tanzania, tulikuwa tuna wachezaji ambao tumekaa nao miaka 4 consistently. Ni kikosi ambacho kimejengeka kwa ubora wa ubora huo kwa muda mrefu, maana yake wamezoeana vizuri, playing style, falsafa, saikolojia ya wachezaji moja moja, tabia zao, uchezaji wao. Kwa miaka ile minne ndio ambako kona Simba ilikuwa moto.
Hapa Tanzania tukachukua ubingwa mara 4 na kimataifa tukafika robo finali ya CAF Champions League mara 4, lakini pia shirikisho mara moja. Maana yake nini? Wakakaa chini wakaona wapi tulifanikiwa, hii bodi mpya iliyokuja, wapi tulifanikiwa? Tulifanikiwa kwa ajili ya wachezaji kwanza wachanga ambao wana umri mdogo, ambao ukitaka kuwatengeneza the way ambavyo wewe unataka, it could be easy kwa wewe kuachieve baada ya miaka 2 mpaka 3 ijayo, kuliko kuleta mchezaji ambaye ni maji ya jioni, unaachieve miezi 3, 4, 5, unampa mkono wa kwaheri, unaingia hasara tena ya kuvunja mikataba. Ndio maana wachezaji wadogo wadogo kama kina Valentino Mashaka, mchezaji maskini ya Mungu hata kubarehe bado, miaka 18, Valentino Mashaka umeona namna ambavyo amekuwa bora, mechi zake mbili za NBC Premier League ana kamba mbili. Unaona, tumeleta wachezaji miaka 20 kina Valentino Nouma miaka 20. Simba mchezaji mzee na miaka 25, Chamou Karaboue. Ndio mzee pale Simba. Sisi ndio timu ya vijana. Wenzetu kule timu yao ya vikongwe wastaafu. Kila anayestaafu Simba na kwenda Yanga. Hujui mimi Chama blaza wangu, hujui. Ana miaka 39. Blaza wangu yule Chama. Ukigusa si Khalid Aucho 37. Ukigusa si nani, yeye kila unagusa ni kikongwe. Kwa hiyo wenzetu timu za wastaafu, sisi ni timu za vijana ambako ukizungumzia modern football, mpira kukimbia sana, intense football inahitaji watoto wadogo kama wakina Rodrigo, kina Vini Jr, kina Lamine Yamal, unajua jinsi ambavyo wanateleza kama kambale uwanjani kwa sababu ya age, umri, lakini pia energetic. Unajua ukiwa mdogo unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kuliko ambavyo unakuwa mzee, akili inataka, mwili hautaki.
Tumaliza na kitu kimoja Dokta, kufuatia taarifa ambayo Azam ameitoa, tunakumbuka msimu uliopita Simba mmemaliza na makocha watatu. Alianza Robertinho, kaja Benchika, mkamaliza na Juma Mgunda kama kaimu kocha mkuu. Azam ndio wamekuwa wa kwanza kwa hawa babe wa Kariakoo kuachana na kocha Yusuf Dabo. Mnajiona nyie mupo kwenye mikono salama msimu huu na kile ambacho Azam nao wamekifanya kama majirani zenu, unaweza kuzungumza?
Azam, unajua matatizo ya Azam FC ni collective factor. Yaani ni sababu nyingi nyingi zinapelekea Azam kutokufanya vizuri. Mimi kwa akili zangu ndogo nilizonazo Dr. Mohamed Hamisi, tatizo la kwanza la Azam inaanzia kwenye uongozi, management, ambavyo namna gani ambavyo ina administer mambo yao, kusimamia kikosi, maandalizi, uwajibikaji, unanielewa? Lakini discipline, saikolojia ya wachezaji unaitengeneza vipi uongozi. Lakini pili ni benchi la ufundi lilikuwa lina shida kidogo, ni benchi ile ambalo wameipa mkono wa kwaheri. Lakini tatu ilikuwa ni wachezaji wenyewe wana tatizo, wachezaji wa Azam, wachezaji ambao wana kila sifa kuwa wachezaji bora Afrika, wamewekezwa hela nyingi. Bosi wa Azam, mkurugenzi, amewekeza hela nyingi sana kwenye pitch, manake quality players ambao wanao kina Faisal Abdallah Feitoto, national team material huyu, kawa ndo mchezaji bora wa kombe la shirikisho msimu uliopita, amemaliza akiwa na goli 20 plus na assist kadhaa ndani ya kikosi cha Azam. Ndio national team dependent huyu, ategemewa timu ya taifa na ipo kwenye kambi ya timu ya taifa. Ni one of the best player ambaye tunaye kwenye eneo la midfield hapa Tanzania. Lakini kwa nini wanafeli? Sheikh Sidibe, Lusajo Mwaikenda, unazungumzia hawa kina Gibril Sillah, unaona nzuri, unazungumzia kina Mohamed Mustafa, James Kamiko, Sospeter Bajana, kina Blanco, ni wachezaji ambao wana madaraja makubwa sana. Hela nyingi imetumika kuwasajili, wanalipwa vizuri mshahara, maisha ni mazuri. Lakini ile commitment ambayo tunazungumza sisi ndani ya uwanja ndio ambacho kitu wanakosa. Commitment ya ndani ya uwanja, kujituma kitu kufanya kwa hicho ndicho ambacho Azam wanakikosa. Unajua? Kwa hiyo wachezaji kabla sijawafukuza na wapeleka pale kwenye kiwanda cha mikate Tazara pale, na waonesha bana, hii hela yangu naipata hapa. Unaona kuna kando pale mandazi yangu naipata, ili uone uchungu bosi hela anapoitoa. Umeshashinda goli la away. Away. Angalia timu hizi kubwa wanazituma Simba na Yanga, haishi mpaka imeisha hiyo. Hizo timu dakika 80 usiseme umeshinda. Bado subiri mpaka kipenga kipigwe. Watu wanajitoa kwa jasho. Kwa hiyo tunatamani wachezaji wa Azam wajitoe, waone uchungu wa kulipwa hela. Yaani mtu akicheza Azam anakuwa hana commitment kubwa kama anapocheza Simba au Yanga. Watu watakiwa walione, lakini benchi la ufundi kuna namna ambavyo haifanyi vizuri kwenye dressing room. Unajua kuna wakati mwingine wachezaji wanatakiwa wazungumziwe lugha ya ukali. Sir Alex Ferguson kwa afika kipindi alimpiga paka ngumi David Beckham, pa!
Ngumi kampiga ngumi kwa dressing room. Nakupa maelekezo yangu kufanya uwanjani 1 2 3, wewe unakwenda kufanya ya kwako. Mimi na wewe nani kocha? Kwa kocha lazima awe mkali kwenye dressing room kwa ajili ya kutoa kudeliver commitment kwa wachezaji. Kabisa, hakuwa kwenye dressing room alikuwa hana mamlaka. Walikuwa wachezaji wanaamua wanajisikia. Kumwacha aondoke na benchi lake la ufundi kwangu mimi ni big yes, ili aje kocha mwingine ambaye atakuja kuwa na kauli akisema leo ni moja ni moja kweli kweli. Sio unaweza, lazima upate watu ni maamuzi wakali. Unaona, yaani mtu akizungumza hivi, kuna kocha akiongea wewe, hey, kaka unafanya hivi zamani kama alivyo Fadu. Fadu ana maamuzi makubwa kwenye benchi la ufundi. Fadu ana kauli kwenye dressing. Fadu akisema A ni A, kila mtu ni A. Akisema nataka uplay hivi, usipoplay vile unatoka dakika 2 ashakutoa. Kwa hiyo Azam tuwape pole kwa kutolewa mapema, imekuwa ni mara tatu kutolewa kwenye shirikisho Home and Away mwaka juzi. Tuombee dua mwakani waingie kwenye nafasi ya shirikisho, maana kabingwa waendi tena, ndio nafasi yake tupo hapa. Tumejipata bwana. Kwa hiyo tuombee dua labda washirikishe mwakani wapate nafasi ya kushiriki shirikisho ili wasifanye haya ambayo wameyafanya sasa hivi. Mwenzao, mbona Simba alikubali kujifunza kwa Yanga? Simba Ese alikuwa anamsumbua Babla, alikuwa anamsumbua Trageni kuja kuchukua notice of sin. Anapigishwa shule namna gani ambapo Simba tuna achieve kimataifa. Ese anasumbua Baba na Dr. Mo, mimi Ese anasumbua waige mfano bora na wewe ili wafanikiwe. Nisaidie, tunafanyaje? Nyinyi mnafanikiwa zaidi. Tunakosea wapi? Wachezaji wazuri tunao. Ikabidi je kuchukua notice kwa Simba. Kwa Yanga ilikuwa inajifunza kwa leo, naona imemaintain na wao imeingia kwenye mfumo kucheza. Yanga kutana na timu nyingine kimataifa. Unasema kweli leo kuna mechi na ile timu ikija haiji kusema kwamba inakuja kukutana na underdog. Inakuja kukutana na timu bora ambayo inaweza ikamfunga na yakapotea kuja kwa umakini. Kwa sasa hizi pale kuchukua notice. Notice zipo, sio mzuri pale. Sio wetu pia amekuja. Francois Regis Uyawezi yuko pale. Waje wachukue notice namna gani ambavyo Simba anafanikiwa kimataifa, ili kila mmoja tukiingia na mashindano haya basi tuwe na sehemu nzuri. Hizi nafasi nne tusizipoteze. Kama kuondoka ina zetu hata heri.
Kuwa na siku njema.
Nawe pia.
Na ulikuwa ni wakati poa sana kupata madini ya kutosha kutoka kwa Dr. Mohamed Hamis mwana Simba, na anasema nafasi yake ya usemaji wa tawi la Simba VIPA imerudi pale pale. Kwa hiyo ana mengi sana ya kuweza kuyasherehesha mwanzo wa msimu wa ligi kuu, lakini pia kimataifa. Kuwa na siku njema.